Ebana, kama ujuavyo pia baba atabaki kuwa baba tu. Baada ya viongozi, watu wengi wamezungumza sana kwenye ishu ya Diamond Platnumz kwenda kwenye sherehe ya Kikristo na kufanyiwa maombi. Hatimaye Mzee Abdul leo amefunguka juu ya kile ambacho kimetokea juzi, na huyu ndio baba ambaye tunamfahamu sasa hivi bana, kwa upande wa Diamond Platnumz, licha ya story nyingi kutokea kwamba babake Nyange na vitu vingine, lakini leo Mzee Abdul pia ametoa la moyoni juu ya hizi story zote ambazo zinaendelea. Kuna ubaya gani mzee wetu baada ya Diamond Platnumz kwenda kufanyiwa maombi kwenye sherehe za Kikristo? Kwa sababu watu wengi wamesikika, lakini mzee wetu bana alikuwa hajapata nafasi ya kufunguka, lakini Mama Dangote pia hajatoa lolote mpaka sasa hivi. Kwa leo tutapata nafasi ya kumsikiliza Mzee Abdul, lakini baada ya hapo tutamsikia pia mamake Diamond Platnumz ana lipi juu ya hiki ambacho kinaendelea. Lakini leo pia nikujulishe tu kuwa utasikiliza baadhi ya maoni ya Watanzania juu ya kile ambacho amekizungumza Mzee Abdul. Wana lipi la kumshauri mzee wetu? Kwa nini anaona hili sio tatizo? Mzee wake Diamond Platnumz anasema kama ifuatavyo kwamba moja kati ya jambo ambalo linamshangaza yeye ni juu ya kile ambacho watu wengi wanakishangaa, eti Diamond Platnumz kwenda kwenye shughuli ya Kikristo na kufanyiwa maombi. Mzee Abduli anasema hili si kosa kabisa, kwa sababu sehemu yoyote ambayo unakwenda tunatofautiana ni madhehebu tu, lakini anayetajwa pale ni Mungu. Sehemu yoyote ambayo unakwenda anatajwa Mungu, hakuna ubaya, kwa sababu hata ukienda kwenye Uislamu na Ukristo utakuta wanachokiomba ni kile kile tu: Mwenyezi Mungu nipunguzie adhabu ya kaburi, Mwenyezi Mungu nipunguzie matatizo, Mwenyezi Mungu nisamehe dhambi zangu na vitu vingine. Na hiki ndio kitu ambacho Diamond Platnumz pia akafanyiwa kwa mchungaji yule, lakini kubwa ama zuri ni kwamba Diamond hakusilimishwa au kubadilishwa dini yake, bado amebaki na dini yake. Kwa hiyo si kosa. Basi bana, hivyo ndivyo Mzee Abduli alivyotujuza. Shalimu Matunde anasema aliye huyu Mrisho anasema mzee ameongea point sana. Tamrisi anasema mzee una busara nyingi sana. Huyu Godwin anasema hakuna kusamehewa hapa, yuko sahihi, lakini mnatutesa tukiwa wadogo, tukitoboa mnajileta tena. Da, huyu anaongelea swala la mzee kusamehewa. Godwin anasema hakuna kusamehewa hapa, yuko sahihi, lakini okay sawa bana. Huyu kunaleta mambo za kusamehewa tena. Mizaga Diclas anasema huyu mzee ningekuwa karibu ningemzingatia hata kiafu tano fulani hivi cha soda. Alex Chada anasema mzee wetu point umeongea. Jessica anasema upo sahihi, huyo shehe majini asiwachoshe, atakurudi mjini. Anataka kurudi mjini. Jidewai anasema wewe mzee, haya mambo watu hawaongei kwa kuzani, soma ujue ndipo uzungumze. So huyu anamaanisha kwamba mzee Abdul bana akitaka kujua uzito wa haya mambo inabidi asome ndio aje kuzungumza, sababu tu haongei tu. Unasoma dini unaielewa, zeni unakuja kutoa mtazamo wako ni upi. Kamkanda Salumu anasema hakuna hilo kwenye dini ya Kiislamu, ila kwa sababu mmeamua kuishi kwenye ma TV, endeleeni, ipo siku utayajibu wewe, endelea tu. Adibu wa Chalinze anasema ukiachilia mbali hiyo hoja hiyo, fulana tukaisoma ilivyoandikwa. Anatolia anasema mzee anamtetea ili arudi, ameona chumba kipo, twaijua hiyo. Jessica Muyabi anasema upo sahihi. Edrasole anasema ala kujalia ufahamu upate kujua elimu ya dini ya Kiislamu. So Mzee Abduli bana, nilichogundua mpaka sasa hivi anaonekana kama haijui vizuri dini ya Kiislamu. Kwa hiyo wengi wanamshauri kwamba arudi kidogo apate dini, asome dini ndio aje kutoa comment ama ushauri huu ambao anautoa hapo kwamba Platnumz alichokifanya si kibaya, kwa sababu kwenye dini bana, si tunachojua kila mtu anaenda kumwomba Mwenyezi Mungu, anaomba yale yale tu ambayo Muislamu anayaomba, ambayo Mkristo pia anayaomba. So hakuna tatizo kabisa. Huo ni upande wa Mzee Abdul, na hiyo ndio interview ambayo alifanya juzi hapa. Ningetamani kidogo sikia voice yake kidogo tu, lakini kutokana na mambo za hapa na pale, protokali na nini, nimeshindwa kusikilizisha hiyo voice ya Mzee Abdul, lakini mzee anasema no doubt, hakuna baya, fresh tu, unaweza ukaendelea, kwa sababu ili mradi tu kila dhehebu wanamlilia Mungu huyu huyu mmoja ambaye sisi wote tunamlilia bana. Huyu ni Mzee Abdul. Wewe kama wewe na kwako ni lipi? Mzee kashamaliza na kafunga ukurasa hivyo. Basi sawa, let me sign out midday hapa. Mimi naitwa Sambo, naitazama naitwa Hot Chamber. See you next time, we shall meet again. Mimi naitwa Sambo, as I told you before. Hapa ni Hot Chamber.